Nataka pia nijue brother, unawaridhisha vipi wewe?
Sasa ndio kama hivyo unamnyoa vizuri mpaka riziki.
Alafu najua una mke ujue.
Yeah, of course na mke wangu pia kanyoa pia, na yeye pia huwa namridhisha kwenye kumnyoa. Namnyoa vizuri mpaka anaridhika na yeye pia. So lazima nijivunie kwanza mimi, alafu nimsifie yule ambaye alinifanya nimekuwa mimi, kwa sababu bila ushindani hakuna kitu. Mimi nikimwona kwanza kuna dogo anapost poa, kuna madogo wanafanya kazi nzuri tu wako mtaani, lakini inatakiwa akiingia kwenye page ya Cutting Master akute kuna utofauti, aseme yeah, hawa ni baba zangu. Ndio maana kila siku sisi tunafanya update mpya, yani unakuta vitu zetu tunafanya zaidi ya kufanya. Yes. Kwa watu ambao wako wanafanya pia kupost kazi zao mitandaoni, mimi nafurahi. Yes, naangalia asilimia kubwa naona wanafanya kazi za kiume, kazi za kike sio nyingi sana, kwa sababu kumnyoa mwanamke mpaka arizike sio kitu kidogo. Sasa sisi tunamfanya mwanamke arizike. Wewe unajua wanawake walivyokuwa wagumu kurizika.
Mwanaspiro, nimepata nafasi ya kukutana na Cutting Master himself, kwa sababu nikisema Cutting Master Barbershop nitakuwa nakosea, ni Cutting Master himself. My brother, mambo vipi?
Poa sana, kwaje bro?
Nzuri za utafutaji. Kwanza it's been a long time hatujapiga story,
Ya kitambo. Nafikiri mara mwisho nilikuwa kwenye press conference eh? Yeah.
na ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ulikuwa unazindua mambo mengi sana. Kwanza niambie, uzinduaji wako na uendeshaji unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona kuna kiduka kiko mbele, kiduka cha mange na kiitaga hicho. Kuna kiduka cha perfume, kuna vitu vimeongezeka kama unavyoona kwenye sehemu ya kucha. Kuna sehemu pa kutoboa, alikuwa mnaga japo kulikuwa natoboa lakini palikuwa hakuna sehemu maalum, so tayari iko hapo. Ofisi kama unavyoona VIP inaendelea kufanya kazi, na kama unavyoona kuna marekebisho tena mengine upya tena, so yeah, huwa hatuishiwi kufanya marekebisho kwa sababu hatuna nyingi, tunachokipata tunakiweka, so hivyo.
Nakubali sana kijana mpambanaji. By the way ni dogo bwana, si mnamuona jamani? Tofauti na age ambazo tunaweza tukazitegemea, labda age imeenda sana, lakini bado ujana upo ndani yake. Bwana, ujana, maisha kutafuta, maisha kuinvest. Kwako changamoto inakuja vipi?
Ujana, maisha ya kutafuta, alafu pia ni hapo hapo ndani yake ni baba wa familia. Mimi ni baba wa familia, sio kijana sana.
Naona umeikazania.
Yeah, of course mimi ni baba wa familia, alafu pia na deserve kusema mimi ni baba wa familia kwa sababu na mtoto ana miaka 14. Sasa kama na mtoto ambaye ana umri wa miaka 14 tayari ni baba. Yeah. Kwa ni baba wa familia wa miaka mingi sana. Hata kutafuta pia nimeanza miaka mingi sana. Kidogo tu kwa sababu hatufanyi kazi ngumu ndio maana unaona kama vile wadogo wadogo, lakini kiuhalisia mimi ni mkubwa sana. Nikikwambia miaka yangu unaweza ukashangaa. Na yeah.
Bwana amenitisha.
Alafu ndo kama hivyo, kesho nabadilisha tena namba nyingine tena, Mwenyezi Mungu akijali, panapo majaliwa, kesho nabadilisha namba. Yeah.
Nakubali. Kwanza ningetamani kufahamu vitu vichache kwa sababu wewe ni CEO, naweza ningesema hivyo, ni mmiliki, lakini pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao umekuwa ukipambana kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Niambie, changamoto ya uendeshaji wa ofisi kwa upande wako ikoje?
Changamoto ya uendeshaji wa ofisi. Tambua kwanza mimi nafanya kazi ninayoifahamu. Nafanya kazi ambayo naijua miaka mingi. So nafanya kazi nikiwa kama bosi, lakini nafanya kazi nikiwa kama mfanyakazi. Na muda mwingi nakuwepo niko ofisini. Mimi ukinikosa nyumbani kwangu niko ofisini kwangu. So hainiwi vigumu sana kwa sababu nimelisoma game miaka mingi. So hainipi sana shida, lakini tu kuna changamoto nyingi ambazo zinazojitokeza kutokana na aina ya watu tunaowahudumia labda. Yes, unaweza kukuta sisi tunahudumia wanawake wengi kuliko wanaume. Sasa kumshawishi mwanamke kuja kunyoa ni kitu kingine hicho bro. So yani mimi natakiwa nitumie nguvu kubwa sana kumshawishi mtu kwamba kunyoa ndo style safi. Unanielewa? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa kazi sana mwanzoni, lakini sasa hivi imeshakuwa ni sehemu ya fashion. Alafu pia ni kitu ambacho hakina mambo mengi. Unajua mwanamke akifikiria kwenda saluni ya kike, kwenda kukaa kuanza kusuka na nini na nini. Of course wengi bado wanaendelea kusuka, wengine wananyoa, lakini nywele ya asili ya mwanamke huwa inamchosha. So akifikiria kunyoa itakuwa afikiria kwenda kunyoa Cutting Master. Yes, kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi nazidi kukipambania kila siku. Changamoto ya biashara mimi naipata ndogo ndogo sana ambayo ni ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu ndo tumeanza kwanza kufanya biashara, tumeingia kwenye biashara bado tupo wadogo, yani tumeingia bado sijawahi kulisoma sana game la biashara, sijawahi kufanya biashara yangu mwenyewe zaidi ya hii ambayo naifanya, lakini nimeweza kuimaintain. Huyo ukiweza kurenew mkataba wa kodi ni kipengele, atakuwa ushukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. So kama kodi zinaendelea kulipika, familia wanaenda uani mara mbili mara tatu, Vijana wanaishi, unaona vijana na wao pia wana watu wao wanawasaidia, kwa sababu hii ni familia kubwa sana, ina zaidi ya watu 30 na so naweza nikasema ni maendeleo makubwa pia. Yes.
Bwana, hongera sana. Kwanza nikupe hongera, lakini pili nikurudishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni. Cutting Master anaonekana kuwa karibu na watu wa WCB, ananyoa watu wa WCB, ananyoa madensa, wanamziki, na tunajua industry sasa hivi ni kama imebeba watu wote. Kuna KONDEGANG, kuna KINGS_MUSIC, kuna WCB. Mtu anaposema Cutting Master amebeba sana WCB, kwako ina click vipi bro?
Kitu cha kwanza mimi ni mfanyabiashara brother. Sinaga timu, sinaga nini. Mbona juzi nimemposti Vunja Bei? Kwani mbona sio mshikaji wangu simjui, lakini nimemposti Vunja Bei. Kwani nimemposti kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Mimi nafanya kile ambacho kwangu mimi ni sahihi. Moze ni mwanangu, anakuja kunyoa ofisini kwangu. Mimi sina timu. Yeye anakuja kunyoa kama mteja, anakuja ni sasa kashakuwa sehemu ya familia. Moze ni mtu wa story. Kitu ambacho ukijui mimi nawanyoa watu wa KONDEGANG wengi kuliko hata wa Wasafi. Yes, iko hivyo.
Na ni kitu ambacho pia siwezi nikakikubali kwa sababu sijawahi kuona ujue.
Wewe unaweza kweli usikione, lakini mi nanyoa watu wote. Yaani wa KONDEGANG wapo na wanyoa, wa Wasafi wapo na wanyoa. Kama wa KONDEGANG kuna jamaa mmoja anaitwa Samcha Upole. Samcha Upole mimi ni mdogo wangu yani kabisa, ni watu ambao tumeishi nao miaka mingi sana, wamefanya mpaka Cutting Master hapa ilipofika. Pia ni moja kati ambao wana mchango wengi, yani wana mchango wao. Yupo KONDEGANG, ni mkono wa kushoto wa KONDEGANG. So yeah, wa nani wa Harmonize, yes. Kwa hiyo mwisho siku mimi na Ibra anakuja, mbona ananyoa kwangu. Yeah, lakini tu hivyo ananyoa kwangu, tambua tu kwamba Ibra pia ananyoa kwangu, yes.
Nakubali. Harmonize sasa hivi twende kwenye industry. Wewe ni mtafutaji, Harmonize ni mtafutaji na watu wengine pia ni watafutaji. Harmonize ameachia wimbo mpya ambao najua pia wewe ni sehemu ya watu ambao umetazama na umeweza kuona alichokifanya, lakini pia kulikuwa kuna promotion nyingi ambazo amezifanya. Cutting Master nishawahi kuona pia kuna promotion zilifanyika kipindi mnaelekea, kama sijakosea ilikuwa ni Mbeya, kitu kama hicho. Na tumeona pia Harmonize amefanya promotion ya wimbo wake ambao unakuja Wilo pamoja na yeye, na leo ameweza kuachia. Umepata nafasi ya kutazama?
Huwa muda mwingi sana mimi nipo kazini. Huwa nikipata mimi nafasi yangu ya kusikiliza nyimbo au chochote kile au hata kupita na kukagua peji yangu huwa ni usiku. Sijapata nafasi ya kuisikiliza ngoma, lakini nimepata nafasi ya kuonaona vile ambavyo ninavyokutana navyo juu kwa juu.
Vile vitiza.
Yes, vitiza ambazo nakutana navyo, nakutana na cover. Sijastaajabu nyimbo alioshirikishwa ni nani, lakini mimi nilistuka kuona Rajabu. Rajabu, yani ni tupo katikati ya mwezi wa Ramadhani alafu bwana Rajabu kaachia ngoma. Kwa nini nimesema bwana Rajabu? Nimesema bwana Rajabu kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu ule. Alafu babake mwenyewe pia ni mkali sana kwenye dini, yes.
Na by the way pia alishawahi kuzungumza kwamba hata babake alikuwa ni sehemu ya watu ambao alikuwa anamzuia kufanya muziki kwa sababu ya imani.
Imani, yes. So kwa hiyo kweli yani mimi sikustaajabu kwa lolote, nikasema hii kweli game tough. Sasa hivi kufa kupona, yani kwamba yani kama watoto watakuja kuuana siku moja. Amini kwamba nakwambia
Nimejikuta nacheka.
yani vita sasa hivi sio ya kawaida mzee, watakuja kuuana. So kwa hiyo sio poa. Bwana Rajabu kuachia ngoma katikati ya mwezi wa Ramadhani. Mjomba akiamua hata kuandaa show anaandaa. Yeah, lakini sina hata cha kuongea kuhusu hilo, lakini nimestaajabu kwa hilo. Nikipata nafasi ya kusikiza ngoma nitaizungumzia ngoma. Kwa sasa hivi nisizungumzie ngoma kwa sababu sijui chochote kuhusu hiyo ngoma ambayo imeimbwa.
Lakini pia kuna vitu vingi of course nimeona pia baadhi ya watu wamevizungumzia kuhusiana na huu wimbo mwezi mtukufu wa Ramadhani na vitu vingine. Kama Muislam, masuala ya muziki huwa hayaruhusiwi kabisa kuyafanya.
Siwezi kusema yaruhusiwi au yanaruhusiwa kwa sababu masuala ya imani huwa sipendi kuyaingilia sana, lakini kwa sababu hakuna aliye mkamilifu. Lakini sikutegemea, yani mimi namaanisha kwamba sikutegemea yani sikutegemea kama kuna msanii ambaye angeweza kutoa ngoma kwa kipindi hichi. Unajua ni kipindi ambacho kinahitaji utulivu na nini, yani ni kipindi ambacho watu wengi hata sasa hivi ukiangalia wasanii hawana show ujue. Yani sasa hivi shows hamna kabisa kwa sababu ya huu mwezi. Kidogo uwaga una heshima yake. Hata sisi wenyewe kelele zetu tunaziona zinakuwa za kawaida, yani tunakuwa tupigi sana kelele. Yes. Sasa nimeona Bwana Rajabu kaachia ngoma, nikastuka kidogo.
Ukisema ni nini tena hiki kitu jamani?
Nimestuka kidogo, lakini kama ngoma nzuri tunaishi nao, kwa sababu kuna wakati ukiwaangalia sana binadamu wanasema nini utashindwa kuyafanya kwako yaende. Kuna wakati inabidi wewe mwenyewe uamue sasa mimi nataka nifanye hichi, maisha yaendelee.
Bwana, nimekubali sana kwamba kuna wakati lazima uangalie mwenyewe unataka nini. By the way, pia mziki kuna kitu umekisema ni kama ushindani, unaweza kupigana kufanya nini? Ulikuwa unamaanisha nini bro?
Oe. Hii vitu imeenda juu, yani hii vitu imeenda in deep sana. Yani hii vitu sasa vinapoelekea sasa vinakuwa ni serious sana. Yani kwa mfano mimi sasa leo labda niseme ukweli wangu wa Mwenyezi Mungu. Mimi ningekuwa na nafasi kwenye serikali yangu, labda ningekuwa mkubwa fulani hivi, yani mkubwa fulani hivi ambaye mzito mzito hivi. Ambaye yani huu ujinga ujinga uliokuwa unaendelea hapa nyuma kama siku 4 5 zilizopita. Mimi ningekamata watoto wote kwanza, nakamata Kajala, nakamata yule mama yake Kajala. Nani? Yule binti yake Kajala, yule Paula, nakamata Rayvanny, nakamata Harmonize, Sero. Unajua? Hata apige simu nani? Naambia wao nipo nao, mkitaka kuja kuwaona njooni waoneni. Hata apige waziri gani simu? Naambia huyu nipo naye. Si inaruhusu.
Atulie kwanza.
Watulie, yaani sio watulie, watulie wote, yani Harmonize, Rayvanny hao wote kamata weka ndani wote. Wote. Wiki moja itakuwa funzo kwa watu wengine. Unajua? Amini nakwambia. Yaani mimi ningepewa nafasi ya kuishauri serikali, ningeshauri hivyo. Kamata kabisa, tia ndani, hata BASATA wasiingilie. Wewe sijui kuna kiongozi wa BASATA kapiga simu kwamba hii ngoma iko BASATA, si hatutaki kujua. Tulieni kwanza hapa. Hawa mimi nipo nao.
Bwana, ni hatari sana. Na tukija kwenye kile ambacho ningetamani kufahamu kutoka kwa Cutting Master Barbershop, sasa hivi biashara imekuwa ni kubwa, kuna ushindani mwingi. Harmonize, Rayvanny tunaona ushindani wao pia ni mkubwa. Tukija kwenye upande wa kazi ambazo unazifanya wewe, ushindani, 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 ushindani huwa unakudhuru vipi?
Ushindani. Mimi sina mshindani brother. Sina mshindani kwa sababu mimi naamini katika cha kwangu nilicho nacho mimi na nilichokiongeza kila siku mimi naongeza kitu kipya. Kwa hiyo sina mshindani. Mtu ambaye amenizidi alokuwa ananizidi mwaka jana, sasa hivi nimeshampita. Unanielewa sijui? Yes, naamini kama mimi, lakini kama yeye pia anaona kama mimi anaweza akawa mshindani wangu, sawa. Kwa sababu mimi ndo nimewafanya watu wote waanze kuposti kazi za kunyoa Instagram. Bro, amini kwamba watu Tanzania ilikuwa hakuna mtu anafanya kitu zaidi ya Bwana Bitebo. Umeelewa?
Hebu rudia tena zaidi ya hilo ni jina jipya kwangu.
Bwana Bitebo.
Ni nani huyo?
Oh, Bitebo ni faza mwenye heshima yake kwenye hii game ya kunyoa. Ni mtu ambaye itakuwa tumpe heshima yake pia. Wako wengi wa kupewa heshima, lakini pia na yeye pia ni mmoja wao. Ni mmoja kati ya watu ambao walishafanya kazi hizi miaka mingi sana na mpaka leo bado anaendelea, yuko vizuri, yes. Lakini ni mtu ambaye mimi nilikuwa namtizama yeye kama role model wangu, yes. Sasa hivi simtizami tena yeye kama role model wangu, mimi natizama mbele zaidi kwa sababu yeah, of course nitazidi kumheshimu, nitamheshimu. Sijasema kama nimemzidi kwa sababu yeye pia ana vitu vyake ambavyo mimi sina. So yeah, sitaki mimi kuzungumzia.
Kwanza naomba nikupongeze kwa sababu pia ni ngumu watu wengine ku appreciate watu wengine, na ukiangalia especially vijana tunavimba sana, tunajaa sana mpaka tunatukana roho tutangulia.
Lazima tuwaheshimu watu ambao waliotutangulia kwa sababu kitu kimoja. Huyo mtu alikuwa anamnyoa Kanumba. Kipindi hicho mimi nilikuwa naangalia nywele ya Kanumba, ile nywele ilivyochambuka chambuka vile, yani ile nywele iko vile. Mimi ndo kitu napiga mimi sasa hivi kwenye hiyo chambu chambu. Yaani ndo mambo yangu sasa hivi. Kwa hiyo kwamba mimi mwenyewe nimekuwa, yani nimekuwa mkubwa zaidi ya, kwa sababu ukiangalia kazi zangu za mwaka jana na sasa hivi ni tofauti. So lazima nijivunie kwanza mimi, alafu nimsifie yule ambaye alinifanya nimekuwa mimi, kwa sababu bila ushindani hakuna kitu. Mimi nikimwona kwanza kuna dogo anapost, kuna madogo wanafanya kazi nzuri tu wako mtaani, lakini inatakiwa akiingia kwenye page ya Cutting Master akute kuna utofauti, aseme yeah, hawa ni baba zangu. Ndio maana kila siku sisi tunafanya update mpya, yani unakuta vitu zetu tunafanya zaidi ya kufanya. Yes. Kwa watu ambao wako wanafanya pia kupost kazi zao mitandaoni, mimi nafurahi. Yes, naangalia asilimia kubwa naona wanafanya kazi za kiume, kazi za kike sio nyingi sana, kwa sababu kumnyoa mwanamke mpaka arizike sio kitu kidogo. Sasa sisi tunamfanya mwanamke arizike. Wewe unajua wanawake walivyokuwa wagumu kurizika.
Nitaka pia nijue brother, unawaridhisha vipi wewe?
Sasa ndio kama hivyo unamnyoa vizuri mpaka arizike.
Hapo najua una mke ujue.
Yeah, of course na mke wangu pia kanyoa pia, na yeye pia huwa namridhisha kwenye kumnyoa. Namnyoa vizuri mpaka anarizika na yeye pia.
Hivi brother, tukizungumzia uhalisia wa maisha kawaida kawaida, kumnyoa mwanamke mpaka umridhishe, mke wa mtu, je, kupigwa roba?
Hauwezi kupigwa roba kwa sababu hapa hamna kinyozi muuni mzee. Na kwanza ukionekana una tabia za kiuni hapa ni ukai. Yaani unaonekana una tabia za kiuni. Amekuja mtu, heshimu mzee, ukiona kitu kuna pete hapa hivi nitakuwa heshimu sana. Yaani ile pete nitakuwa heshimu sana. So sio tu pete, mwanamke anapaswa kuheshimiwa. Huwezi tu kumvagavaga mwanamke unaweza kumtongoza. Ni uongo, ni ngumu sana. Lakini haukatazwi kutongoza. Lakini angalie huyu wa type yangu, kuna namna fulani ya kumuingia mtu namna gani, lakini kiuhalisia sisi hapa tunaheshima sana. Ndio maana huwezi kusikia Cutting Master si mume wa mtu eti amekuja kuleta vurugu Cutting Master, huwezi kusikia maisha yake yote, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Sisi ni vijana ambao tumetoka huko maisha ya chini sana, tunatafuta. So ukiangalia hapa hakuna mtu ambaye babake kapaki gari wani wala kuna nyumba sio ya nini, wote ni wale wale mzee yetu Mkokoteni, yes.
Watafutaji.
Yani sio watafutaji tu, watafutaji wa huko vijijini kwetu huko tulipotokea mzee. Usiseme tu watafutaji afu tumezaliwa Dar es Salaam, hapana. Tumetokea huko kwenye mikoa yetu unajua. Afu unakuja unaikamata jiji kama Dar es Salaam. Tutakuwa ushukuru sana Mwenyezi Mungu, waheshimu sana wale ambao wanaokufanya unazidi kuishi.
Nakubali.
Yeah, ndio maana heshima ndio kila kitu kwa upande wetu, ndio maana unaona tunazidi kusurvive, maisha yanaendelea hivyo.
Bwana, noma sana. Na nimefurahi kwanza kuambiwa kwamba unaheshimu watu, unaheshimu wanawake na vitu vingine, japo tukizima maiki tapiga story vizuri hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.